Mimi nadhani competition ilikuwepo tangu zamani. Sema sasa hivi kumekuwa na, again, kwenye age ya taarifa, kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zinapatikana kirahisi. Yaani taarifa ni nyingi afu zinapatikana kirahisi. Zamani competition unaweza kusema ilikuwaje? Mtu ili uweze, kanuni ni zile zile, ili uweze kumfikia mwanamke kirahisi ni lazima uwe na uwezo mkubwa sana, uwezo wa kifedha au uwezo wa kisiasa kwa maana ya influence, uwezo wa umaarufu. Hivi ni vitu ambavyo vipo tangu zamani. Sema tu sasa hivi vimejengewa platform nyingine. Na kwa nini wanawake wana focus pia na hivyo vitu? Kwa sababu mwanamke ameumbwa kuendeleza kizazi. Kwa hiyo na yeye anachagua nani wa kuendeleza naye kizazi. Hiyo ni instinct iko ndani. Whether ataendeleza kizazi na wewe au hata, lakini ndio katika choice zao. Na mwanamke ndiye anayechagua. Wewe unaweza ukasema, ah, mimi nina sound kali, lakini kusema la ukweli ni kwa sababu tu amekuruhusu. Yani amekupa tu nafasi. Lakini sio kwamba eti wewe una sound kali una nini, no. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo, hiyo nini, competition ilikuwepo tangu zamani. Mtu mwenye ng'ombe nyingi, unakuta ukoo huu ana ng'ombe, wana mashamba, labda ni ukoo wa machifu, kwa hiyo au yuko jeshini, kwa hiyo mwanamke anajiona yuko safe, atalindwa. Kwa nini sasa hii unakuta hata mtu alijaza jaza watu wanawake wanampenda, labda ana misuli na nini, ni instincts za ndani, wanaamini kwamba ni protector na nini na vitu kama hivyo. Na sasa hivi tumekwenda zaidi hapo. Protection of course it can come from the physical harm or protection can be there for economic reasons, kwamba huyu mtu ana hela na akiwa na hela manake I'm covered. Ingawa saa hizi pia wanawake wameanza kutafuta hela zao wenyewe. Sasa competition ilikuwepo tangu zamani, sema sasa hivi taarifa ni nyingi na zinapatikana kwa urahisi zaidi kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unakuta kwamba zamani ilikuwa lazima usafiri kumwona mtu ambaye yuko Tabora kwa mfano. Sasa hivi huhitaji kusafiri physically, unasafiri digitally. Kwamba mimi kama Stan Njobelo yuko Tabora na ana mpunga mrefu na ana akaunti yake ya Instagram, naweza nikaangalia lifestyle yake nikajua jamaa kweli ana mpunga. Lakini pia kwenye kupata taarifa nyingi sasa watu wanacompare. Kwa hiyo unaweza ukawa umejitutumua na nini, ndio umemtokea mtu kwa level hiyo akawa amekuelewa, lakini akakutana na mtu ambaye more competent kuliko wewe. Kwa hiyo bwana akasepa na kijiji. Ehe. Kwa hiyo hivyo vitu vipo tangu zamani, sema saa hizi tu vimeongezeka. Sasa what is the takeaway kwa mtoto wa kiume? I think the first focus should be ni wewe mwenyewe kujipanga kwanza. Yaani mtoto wa kiume kabla hujaanza kukimbizana na wanawake, kimbizana na wewe kwanza. Kimbizana na uchumi wako, kimbizana na biashara zako, kimbizana na mishe zako. Yaani utoke kwanza, utoboe maisha. Wanawake huwa wanakuwa attracted, wanavutiwa. Ni kama vipepeo kwenye bustani. Usikimbize vipepeo. Wewe imarisha bustani, itoe maua, vipepeo wanakujaga wenyewe. Unanifahamu? Kwa hiyo na hii ni kanuni ya Mwenyezi Mungu. Adam ambaye ndio binadamu wa kwanza kuumbwa, kabla hajapewa Eva alipewa kwanza bustani ailime. Akaambiwa lima hii, tunza. Maanake fanya kazi kwanza, afu ndo Eva anakuja kama msaidizi. Kwa hiyo bottom line should not be, the fundamental principle here is don't chase women. Chase your career, your goals, women will definitely come. There will be so many to the extent kwamba utakuwa unasema no. You become the competition sasa. Yes.